Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa twende kule Shinyanga ambapo mwanamke aliyefahamika kwa jina la Nyasorod Paulo mwenye umri wa miaka 38 hadi 40 hivi, mkazi wa kijiji cha Mishepo, kata ya Mwantini, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, anayedhaniwa kuwa na changamoto ya afya ya akili, anadaiwa kumuua mwanawe wa kiume mwenye umri wa mwaka mmoja na kumla nyama, hali ambayo imezua huzuni na taharuki kwa wakazi wa kijiji hicho. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga SACP Janeth Magomi ameeleza mazingira ya mtu huyo kumuua mwanaye na kumla nyama. Tumsikilize hapa kamanda, halafu tutarejea.
Katika kijiji cha Mishapo, kata ya Mwantini, tarafa ya Nindo, wilaya na mkoa wa Shinyanga, binti aliyejulikana kwa jina la Nyasorod Paul, Msukuma, mkulima, mpagani, alikamatwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kumuua mtoto wake aliyejulikana kwa jina la Nazael Kidia mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi 7. Ni kwamba huyu mtuhumiwa Nyasorod Paul aliishi nyumba moja na mamake mzazi anaitwa Njile Kashinje pamoja na wadogo zake. Mnamo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 5 za asubuhi aliondoka akiwa na mtoto wake huyo niliyemtaja na akielekea kusikojulikana. Mnamo tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 majira ya saa 2 za asubuhi mtuhumiwa huyo alirudi nyumbani akiwa hana mtoto. Wanafamilia walipomhoji kwa nini hana mtoto, alichokisema ni kwamba yeye amemla mtoto wake. Mkuu wa upelelezi wilaya ya Shinyanga alifika kwenye familia hiyo na kuanza uchunguzi wa tukio hilo mara moja. Pia katika mahojiano na askari polisi wapelelezi, mtuhumiwa alisema kwamba alimuua na kumla nyama mtoto huyo katika mbuga za mashamba na kupelekea timu ya askari pamoja na wenzetu wa sungusungu kwenda kutafuta mwili sehemu alikoelekeza. Sehemu alipoelekezwa lilikutwa fuvu la binadamu ambalo lilichukuliwa na kupata sampuli zingine na kufanya kipimo cha DNA ili kutambua je, fuvu lile ni la binadamu au ni binadamu aina gani au ni la kitu gani. Lakini ni fuvu lenye nasaba na mtuhumiwa. Ili kuthibitisha hilo, ofisi ya upelelezi wilaya ya Shinyanga ilipeleka jalada kwa mwanasheria wa serikali, ambapo pia katika upelelezi mtuhumiwa huyo alikwenda kupimwa hospitalini kama je, akili yake iko sawasawa au la. Tunaendelea kufuatilia upelelezi, lakini pia tunaendelea kufuatilia taarifa za vinasaba kutoka kwa mkaguzi mkuu wa serikali.
Naam, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Usisahau tu kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Yapi maoni yako kutokana na swala hili, kumwacha mama na mtoto ikijulikana wazi kwamba mama ana changamoto ya afya ya akili? Tueleze kupitia hapa, halafu sisi tutadurusu. Asante sana, bye bye kwa sasa. Usisahau tu kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari tunapokuwekea mtandaoni. Ramadhan Karim.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.